Siku chache zimepita tangu msanii kutoka record label ya Konde Gang, lakini pia ni mkurugenzi mkuu, naweza nikasema hivyo, chief executive wa Konde Gang Music Worldwide, Harmonize kuposti baadhi ya maneno ambayo pia yalikuwa si mazuri kwa upande wa kidini, ambao wengi walikuja wakadauti kuhusiana na posti yake kupitia peji yake rasmi ya Instagram. Baada ya kuposti wengi walikuja, lakini viongozi mbalimbali wa dini wakiwemo mashehe mbalimbali hapa Tanzania walikuja wakatolea mtazamo wao kwa upande wao wanavyoona baada ya ile posti ya Harmonize. Lakini Harmonize kwa upande wake alikuja mara ya kwanza akajitetea kama ile posti ni moja kati ya posti ambayo yeye ametumia tu njia ya kuelezea namna ambavyo yeye maono yake yalivyo. Lakini kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kinaongelewa ni Harmonize kumfananisha Mungu na mwanamke, na posti ile wengi walijaribu kuiriposti na kuona kama vile anamkashifu Mwenyezi Mungu na mambo kama hayo. Lakini mashehe mbalimbali walikuja wakasema hata ikitokea Harmonize ameweza kufariki au kupoteza maisha, basi hatuzikwa kidini kwa sababu amemkashifu Mwenyezi Mungu. Lakini kwa siku ya leo Harmonize kupitia Insta story yake ameweza kuomba msamaha kutokana na yale yote ambayo aliyo yazungumza. So kupitia Insta story yake ameandika caption ya maneno mengi sana, lakini kwa uchache naomba nikusogezee hapa karibu ili tuweze kuyafahamu kwa pamoja na kusomea. Mwanzo wa kunukuu anasema, kwa Mola wangu ya kwamba niliteleza, mimi ni kiumbe dhaifu mbele yake, kwa kuwa sijapata elimu tosha ya kujua yeye ni nani. Kama ilivyo kwa wanadamu wengine, bila shaka wanajiuliza hili swali. Kosa langu ni kuliweka hadharani, ukizingatia mimi ni mtu ninayetazamwa na kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi na jamii. Huruma yangu kwa mwanamke na kufuatilia tangu kuzaliwa kwangu, na muona mwanamke akiplay nafasi kubwa sana. Baba yangu na mama yangu walitengana nikiwa na miaka 2 kwa sababu baba yangu alioa mke wa pili. Dini yangu inaruhusu hivyo. Na siku zote baba yangu alikuwa akinisisitiza kwamba yeye ndiyo kanilea na sio mama yangu. Namshukuru sana kwa hilo, hakika alijitoa sana na muhudumia kwa chochote napenda na ninamuombea sana. Lakini baadaye nikagundua aliyenilea ni mama yangu wa kambo. Pia Harmonize anaendelea kusema hii dunia haiwezekani bila mwanamke. Haya na mengine mengi yalinipelekea kusema yote niliyoyasema. Nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wa dini wote kwa kunipatia elimu. Kiukweli nimeridhika na inatosha. Hakika nimeamini kuwa viongozi imara wenye uweredi na mapenzi mazito sana na dini yetu ya Kiislamu. Nawashukuru sana kwa kunielimisha. Mungu hafanani wala hafananishwi na yeyote. Mashehe zangu, naomba mtambue kwamba Mungu amewaongoza kuwaelimisha wengi sana kupitia mimi. Naamini kuna wengi sana waliokuwa na mawazo kama yangu, lakini pia kwa kiasi kikubwa mitandao imekaa ili tafakuri kuhusu Mungu na sio mambo ya kipuuzi. Niwapongeze na niwaombee, natambua dua zenu ni rahisi sana kufika kwa Mungu. Shehe yeyote aliyeniombea dua mbaya basi achukue nafasi hii kutengua kwa kuniombea dua njema, maana nimeshaelewa na nimeshatubu kwake. Maona? So Harmonize anaendelea kusema hakika yeye hafanani wala hafananishi, haja za wala hazijaisha, hazijajarisha kabisa. Mungu hafananishwi na chochote. Maona? So mwisho wa kunukuu moja kati ya post kupitia Insta story ya Harmonize, ambayo pia ameweka sawa kuhusiana na kile ambacho yeye alikiposti na kuweka bayana kwamba labda Mwenyezi Mungu anafanana na mwanamke, kwa sababu yeye aliamini kila kitu mwanamke ambacho anatufanyia kwa mama zetu wanatuzaa, wao ndo wanatulea. Kwa hiyo yeye mtazamo wake ulikuwa ni huo, lakini mashehe walikuja kivingine na kufikiria kwa upana zaidi na kutoa mawazo yao. Lakini kwa Harmonize yeye kwa siku ya leo amekuja ameweka usahihi kwamba aidha labda kwa mawazo yake alikuwa amefikia pale na alikosea. Umeona? So na hiyo ni taarifa moja kati ya taarifa ambayo sisi kama Kiswahili TV tunahakikisha unaweza kuzipata kwa ukaribu zaidi. Siku zote usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Naitwa Moni himself Mr. Kodi 133. Unaweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii, inapatikana kama Moni himself_tz.